Msala huu hapa umeondoka, shimo la choo lile pale nalo pia limeondoka, yaani sina chochote.
Licha ya kukoma kwa mafuriko katika maeneo mbalimbali nchini, bado athari zake zinaendelea kuacha vilio na maumivu kwa wananchi wa maeneo yaliyokumbwa na majanga hayo katika siku za karibuni. Mafuriko hayo yaliyotokana na mvua zilizoanza kunyesha tangu Oktoba mwaka jana yameathiri maeneo mengi nchini, na kijiji cha Myumbu wilayani Kilwa katika mkoa wa Lindi ni miongoni mwa vilivyoathirika. Katika kijiji hicho kaya 207 zimeathirika kati ya 776 zinazounda kijiji hicho cha Myumbu. Matumaini ya uhakika wa kupata milo miwili hadi mitatu kwa siku waliokuwa nayo wakazi wa kijiji hicho yameyeyuka, ikiwa ni athari za mafuriko hayo. Mzee Kingoma aliyeishi katika eneo hili tangu mwaka 1996, ni mwaka wa 28 sasa nyumba hii inakwenda kutoweka. Ninakwambia hapa kulikuwa na nyumba, lakini pengine kwa sasa unaona eneo la wazi. Kiuhalisia nyumba hiyo imeondolewa na athari za mafuriko yaliyolikumba eneo hili na maeneo mengine nchini kutokana na mvua zilizonyesha kwa takriban miezi kadhaa. Mzee Kingoma anaeleza katika eneo hili hakufanikiwa kuokoa chochote, vyakula, mifugo, mavazi na kila kilichokuwa cha kwake ndani ya nyumba hii kimetoweka na mafuriko. Kwa mujibu wa Mzee Kingoma, maisha yake yamekuwa magumu sana baada ya athari hii, na sasa anaishi katika moja ya nyumba aliyopewa hifadhi na ndugu jamaa na marafiki.
Maisha yangu yamekuwa magumu, mlo, kivazi, hasa hasa na vyombo vya kupikia sina. Kwa hiyo amenisaidia tu kama jirani au niko kwenda kukaa basi, na mpaka sasa hivi sijakaa vizuri, sina banda kama unavyoniona, niko nje tu kwenye uwanja uliokuwepo niliokimbilia,
Mwananchi limeshuhudia mabaki machache ya nyumba aliyokuwa akiishi Kingoma, na kwamba namna inavyoonekana sasa ni vigumu kumwaminisha mtu kwamba eneo hilo lilikuwa na nyumba. Hata hivyo, kuwa kwake hai kumetokana na alichoeleza kuwa tukio hilo lilitokea mchana, ingekuwa usiku pengine asingekuwa hai. Wakati wa tukio hilo, kwa mujibu wa Kingoma, hata vijana anaoishi nao katika eneo hilo hawakuwepo. Kila mmoja alikuwa matembezini. Ni yeye na mkewe pekee ndio waliokuwa nyumbani wakati mafuriko yanatokea.
kwa sababu tukio hili lilikuwa mchana saa 7. Vijana wangu nao kawa nao hapa wote wamepita kutembea, ndio linatokea tukio hili, linatokea mimi nyuma, mimi na mke wangu na mjukuu wangu alikuwa ametoka Dar es Salaam kuja kuniona hapa, kwa huyo ndio iliyomkuta mafuriko, lakini hata yeye yamemkuta kama tembezini, alivyosikia ndio kurudi, akashindwa kufika hapa. Kwa hiyo mimi baada ya kukusanya vitu vangu pale na maji yanazidi, tukawa tumeondoka kuondoka Kilimani kule, mimi na mke wangu huyu, lakini vijana wote walikuwa wameenda kutembea, ni mchana.
Hali hiyo imemfanya Mzee Kingoma awe katika kile alichokiita ufukara uliopitiliza, kwani hata chakula alichotumaini kimfikishe wakati wa mavuno ya kilimo cha msimu huu hakipo tena.
Mazingira magumu, sina chakula cha kutosha, sina tuseme sio cha kutosha, maana sisi tukiona mtama au mpunga au mahindi ndio tunachotegemea. Sasa humu ulikuwa kwenye ghala humu ilikuwa gunia moja nusu kilo 150 zilikuwa humu. Hamna. Nyumba ndo kama unavyoona uwanja huu, nyumba hii chumba mbili, varanda na ukumbi na baraza yake. Hakuna.
Wakati unastaajabu yaliyomtokea Kingoma, yaliyomsibu Darlin Ngalamba, mjane mwenye umri wa miaka 83, yatakushangaza. Mjane huyo anaishi na wajukuu zake wanne katika nyumba yake ya udongo kando ya mto Wenza. Shughuli za kilimo ndiyo nguzo ya maisha yake. Ingawa hatma ya chakula na mahitaji yake mengine yanatokana na shughuli za kilimo, Ufugaji kuku nao ni sehemu ya maisha yake. Kutokana na mafuriko hayo, ni kuku wawili kati ya 30 ndio waliofanikiwa kuwaokoa. Hivyo matumaini ya ufugaji ni kama yamepotea. Kama hiyo haitoshi, mjane huyo aliyekuwa na ekari 5 zilizostawi mihogo na migomba kwa sasa imebaki hadithi, kwani hakuna ndizi wala muhogo uliobaki shambani hapo, yote yameondoshwa na mafuriko.
Siku tumeamka na mvua, ilianza kunyesha kidogo kidogo mpaka asubuhi. Tukapika hapa tukala tayari, mvua inaendelea kufikia kwenye saa 3 kuendea saa 4 tunayakuta maji. Kuna watoto wangu wakaniambia maji, basi kuja hapa ikawa yule mjukuu wangu kanichukua na mimi na watoto wangu wajukuu zangu wawili, watoto wa mjukuu wangu, tukawa tunaondoka. Tulipofika njiani mimi sijiwezi kuondoka kule, ikawa imetokea
Hadi kugeukia misaada ya Wasamaria wema. Kukosa kwake mazao na vingine vingi kumemfanya awe na mlo wa wasiwasi, kwa kuwa hana uhakika wa kupata kila siku. Nao ni vigumu kumwona tena shambani, na hata hivyo analalamikia maumivu ya mguu kwa kile anachodai ni ugonjwa wa utu uzima. Kinachofanyika sasa ni mjukuu wake mwenye umri wa miaka 25 kufanya vibarua katika mashamba ya kijiji cha jirani ili kuisaidia familia walau kupata mlo.
Mimi siku nyingi nimetengana nayo bwana, nayo bwana amefariki, ila mimi hapa nakaa tu na mjukuu wangu.
Kwa maana yani wananchi wamekuwa na maongezi mengi. Kwa hiyo tunakuombeni nyinyi kama serikali muweze kuliangalia hili. Wananchi wa Myumbu tunahitaji msaada wa kutosha kutokana na maeneo ambayo tumeweza kuathiriwa ni maeneo makubwa sana.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Hamidu Mnola anasema msaada waliopokea ni kilo 400 za unga, 100 za maharage, blanketi 100, vyandarua 130 na ndoo za kuwekea maji. Pamoja na unga na maharage, anasema katika kijiji hicho wamepokea magodoro 6 kwa ajili ya kuwapatia waathirika. Misaada imekuja kwa kiwango hicho ilhali kaya zilizoathirika ni 207 kati ya 776 zilizopo katika kijiji hicho, kama inavyoelezwa na mwenyekiti huyo.
Kwa kweli hautoshelezi kwa kiwango kikubwa sana. Na hata hivi unaona tulikuwa katika kikao na wajumbe wangu kutafakuri tunafanya fanyaje. Lakini msaada kwa vile umepewa, kwanza tushukuru ambacho kitu tumechokipata kwamba tumekimbiliwa na wadau wetu ikiwepo Mama Samia Suluhu Hassan, wabunge wetu, wizara ni ngazi kuu ambayo kwamba ya halmashauri ya wilaya. Nafikiri kwamba nayo tunashukuru kwa ushirikiano ambao waliouonesha.
Mmepewa msaada gani, kiasi gani, kwa ajili ya watu wangapi?
Naam. Tumepewa msaada ambao kwamba ni unga ni kilo 400. Tumepewa maharage itakuwa kilo 100. Tumepewa na mablanketi yale pisi 100. Tumepewa na neti 120 na tumepewa 30, unaona? Alafu tumepewa na vindoo ambavyo vya kuweza kuna nio vya kuhifadhia maji tumepewa, tumekabidhiwa hivyo.
Hapo vinatosha kaya ngapi sasa?
Hapo tumetukadiria kuangalia zile ambazo kwamba zilizoathirika zaidi ni kaya 80 zaidi, lakini kaya zipo nyingi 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 sana. Na ndipo maana tukaomba kwamba watatokea kama wadau wengine wa kuweza kutuunga mkono, basi tunaliomba hilo. Na niuliza swali pale katika kijiji changu pana kaya 776 na kaya ambazo zilizoathirika 207.
Akizungumzia hilo, katibu tawala wa wilaya ya Kilwa Yusuf Mwinyi anasema kwa namna yeyote ni vigumu serikali kutosheleza mahitaji ya wananchi wote kupitia misaada. Ingawa anasema kilichotolewa si mwisho wa misaada, taratibu za kuendelea kuwafuta machozi wananchi zinaendelea kwa taratibu mbalimbali.
Misaada tumepokea misaada ya kutosha, mfano ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa kimetuletea tani 20 za unga ambazo tumeweza kuzigawa kwa wananchi wote ambao walioathirika katika vituo mbalimbali. Kituo cha Tingi tumeweza kupeleka, Mchakama tumeweza kupeleka, Ruhatwe tumeweza kupeleka, Malalani Pande tumeweza kupeleka na sehemu nyinginezo, Chumo na kadhalika. Yaani kule kote ambako kumeathirika tumeweza kupeleka msaada hiyo. Tumepata maharage, tumepata unga kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Tumepata maharage, tumepata nguo, tumepata neti, tumepata magodoro, yani tumepata vifaa vya kutosha, chumvi. Kwa hiyo sasa hivi kuna relief ya kutosha, lakini hatusemi kwamba imetosheleza, lakini tumepata relief kubwa, lakini bado tunahitaji misaada mingine kwa wananchi wetu hawa. Lakini misaada mingine tunayoitaka kwa ajili ya uendelevu na prosperity, ustawi wa hawa watu, kwa sasa maeneo yote tuliyotembelea yaliyoathirika wanahitaji mbegu. Wanahitaji mbegu kama vile za maboga, mbegu za mahindi, mbegu za kunde, kwa sababu haya maeneo bado yako wet na bado kuna ponds, vidimbwi na maji yako maeneo mengi kwenye maeneo yaliyoathirika. Ile ardhi itachukua miezi kadhaa mpaka kukauka. Kwa hiyo watu wa mazingira walipokuja wakatushauri Kwamba tuombe msaada wa mbegu za aina hiyo na tuzipeleke kwenye maeneo hayo zipandwe haraka, ili wale wananchi baada ya miezi miwili mitatu waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Na serikali katika kutambua hilo wameshaanza kuleta mbegu, lakini bado tunahitaji mbegu zaidi kutoka serikalini, kutoka kwa mashirika binafsi, taasisi binafsi, mashirika ya umma, kwa sababu huu ni msaada wa kibinadamu. Kama tunavyosema kwamba mafuriko ni natural disaster, natural catastrophe, sio kwamba kuna mtu ambaye amepanga au amefanya nini. Kwa hiyo unapotoa msaada hata kwa Mungu unapata thawabu. Hiyo nafikiri vitabu vyote vimeandika kwamba utakapowasaidia wenzio kwenye maafa kama haya, basi na wewe Mungu atakusaidia. Fanya, kwa sababu sio hapa tu, hata wenzetu wa pwani walikuwa wameathirika. Mimi binafsi nilipopata taarifa walinipigia simu kwamba kunatakiwa tupate askari wa TAWA, wale wanaohusika na wanyama tu na boti, tupeleke Rufiji kabla kwetu hatujaathirika zaidi. Kule maji yalikuwa yako tayari na viboko, mamba wamekuwa scattered, ni threat kwa maisha ya watu. Nilitafuta boti, tukakaa na askari wa TAWA, tukapakia boti, tukaenda TANESCO, tukatafuta gari, tukapata, tukapakia boti, tukapeleka kule na tukapeleka askari wakaenda kule. Kwa hiyo serikali inafanya kazi na wananchi wake kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali.
Kwa mujibu wa Mwinyi, kwa sababu kilichotolewa ni msaada na serikali, anasema wananchi wanapaswa kushukuru na wawe na subira. Kama kuna changamoto zingine wasisite kutoa taarifa ili waweze kuzifanyia kazi.
Kwa wananchi wa Kilwa, kwanza wawe patient, wawe wastahimilivu. Serikali inatambua hali yao kwa sababu viongozi tulienda na tumeshuhudia wenyewe uhalisia wa maeneo yale. Jitihada zinaendelea kufanyika na serikali dhidi yao, na wao wenyewe watakuwa mashahidi. Mimi mwenyewe nimeenda Pande na boti fiber, tumepakia tani 2 za unga na mchele. Ni maeneo hata wao wenyewe hawakuamini kama tungeweza kwenda, kwa sababu bahari ni kubwa, lakini kwa kujali na kuthamini kwamba hawa ni wananchi wetu, tuliweza kwenda kule na watu wa NMB ndio walitoa huo msaada, tunawashukuru sana. Na mameneja wenyewe walikwenda, ingawaje wengine wakasema kwa maji yale hatuwezi kwenda tena kiongozi, tutapeleka tu msaada. Lakini Mungu alikuwa pamoja nasi, tukaenda mpaka kule, tumerudi na tumerudi salama. Kwa hiyo wawe na subira, serikali iko pamoja na wao. Misaada itaendelea kuja kutoka kwa serikali. Mbegu tumeshapeleka taarifa kwamba tunahitaji mbegu serikalini na zimeshaanza kufika, na wananchi wengine wameshaanza kupata kupitia taasisi nyingine, na baada ya muda mfupi insha Allah mambo yatakuwa yamekaa vizuri, watarudi katika hali zao za kawaida. Na kama kuna changamoto zingine wasiache kutoa taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi. Lakini hilo kwamba wawe tuna uvumilivu, serikali yao ni sikivu kabisa na inafanya kazi bega kwa bega na wao kuhakikisha kwamba wanakuwa na ustawi mzuri, wanarudi katika hali zao za kimaisha.